Tumerudi kipindi pekee kinachofanywa matairi manne yakizunguka kimerudi, na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kugawa kinga mashuleni kutapunguza mimba za utotoni?
Watu wengi tofauti wamekuwa wakitoa mitazamo yao. Kuna wadau wanaosema bwana, kuwagawia kinga hawa ndio njia pekee ya kuwalinda, wameshaanza sasa, kwa nini usiwape kinga? Wengine wazazi wanasema hapana, watoto wetu bado ni wadogo, mkifanya hivyo mtawaingiza kwenye ulimwengu mwingine, wataanza kuzoea sijui na nini na nini.
Mwingine.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwanza haya mambo yanaanza wapi kwanza. Wazazi, je, kama mtoto wako ameanza unajua? Na je, mwisho wa siku tunataka kujua je, kugawa kinga ndio suluhisho ya kuzuia mimba za utotoni?
Kugawa kinga sio suluhisho.
Yeah.
Suluhisho tuangalie kwamba mwanzo ilikuwaje. Ilikuwa hamna kinga, lakini watoto walikuwa wanapata mafunzo ya na wapate mimba.
Na wapati mimba.
Wanaambia hiki kitu ni kibaya, acha, na wanaacha.
Mpaka ukubwani, yes.
Mpaka ukubwani utakifikia tu wakati wake. Wakati huu sio wakati wako sahihi. Kwa hiyo mimi nasema kugawa kinga sio sahihi.
Kiwa kama ni mzazi inabidi umchunguze mwanao.
Mchunguze.
Akiwa bado mdogo, si unakuwa naye nyumbani, kwa utaelewa tu huyu ameshaanza mambo haya, manake ile tabia itaanza kubadilika.
Kama alivyosema mwenzangu hapo ni kwamba mtoto akianza kuifikia hatua fulani ana mabadiliko. Utashangaa alikuwa hajui mambo ya kioo, kila saa kioo, mara kabadilisha sketi hii, mara karudi kabadilisha hii. Unajua tayari kashapata watu kumwambia wewe ni mzuri, wewe unapendeza.
Kujiongeza sasa.
Sasa hizo ndio anajiongeza sasa. Sasa nilikuwa nasema kwamba nafasi hiyo ndio ya kwanza kumwambia we uko na kuelekea siku.
Haya, kwa mtoto wa kiume ambaye naye saa ingine wanasababisha mimba nao shuleni wanafanyaga, na utamjuaje mtoto wa kiume naye alianza? Brother, wazazi wako wanajua wewe hali yako, situtajie sisi, hatutaji kujua, lakini wanajua whether ume au huja.
Wanafahamu kwa sababu kama mama alivyosema kwamba kuna stage ukifika lazima ubadilike.
Yeah.
Kama ulikuwa ukitumwa unakubali, sometimes ukitumwa una kidogo unagoma, una sita sita. Kuna vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa uvifanyi, sasa hivi unavifanya.
Yeah.
Kwa hiyo hapo lazima watu watajua, na wakishajua wanabidi wakwambie. Unajua kitu kimoja ambacho wazazi wetu wanadhani kwamba hii ni dunia ya kipindi chao.
Yeah.
Wanatakiwa watuambie ukweli, yaani ukweli wa wazi, kwa sababu wanaweza tu wakwambia bwana fulani usitembee na usiongozane na fulani, lakini hawakwambii ukiongozana naye kuna kitu gani kinachotokea.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nadhani vijana wengi wana
Sasa wewe kama mwanaume na mwanafunzi labda ulikuwa primary na sekondari, unadhani labda kuna rafiki zako watu waliwapa visichana mimba au rafiki zako wa kike ulisoma nao ambao walipata mimba wakaacha shule, ambao sasa hivi maisha yao yamebadilika, unadhani wangepewa kinga wakati ule shuleni ingewasaidia?
hapana, kinga tu bila elimu ya kutosha haiwezi kuwasaidia, kwa sababu ukiwapa kinga ni kama unawaruhusu.
Elimu na kinga of course. Mimi sielewi hiyo. Kivipi unaruhusu?
Nami kuna kitu kidogo amenichanganya. Mama hapo anatoa.
Tayari wanafanya hivi. Jamani, hivi vitu tunasema, mnaelewa hiyo kitu tunasema kwamba watoto wameshaanza. Tusidanganyane hapa, Watanzania wanaangalia watoto wetu wameshaanza wengi katika umri fulani. Sasa hiyo mimba inapatikana. Ukiangalia kuna idadi mwaka mmoja wa wanafunzi 4000 wa shule ya sekondari wamekatishwa masomo kwa tatizo la mimba. Hii ni mwaka gani? Ilikuwa Juni 21 mwaka jana. Kwa hiyo wanafunzi 4000 wamekatishwa masomo. Tukiendelea sema, mimi sisemi tuwape, nauliza tu, najibu tupate mitazamo. Kwa hiyo unaona bado wasi
Yaani kuna vitu ambavyo vinawafanya waanze kufanya wakati kipindi, kwa sababu kipindi cha nyuma wazazi wetu walikuwa wanapewa elimu na mpaka muda ambao wanatakiwa labda wanaolewa hivi au wanaoa wana, lakini kipindi hichi kuna vitu vingi, kuna utandawazi unasababisha watu waanze mapema.
aha. Ndio na
Kwa hiyo wazazi wanakuja kushtuka tayari mtoto kwa sababu unakuta labda mtu anaanza tokea shule ya msingi.
Sababu utakuta mtu kwa darasa la saba lakini umbo lake kama la kitoto vile, aweza akafanya hivyo. Unaona? Lakini mtu yuko darasa la tano tayari kashabalee, lazima atafanya mambo hayo.
Lakini mimi na ushahidi wa watu ambao wamefika miaka 20 na kitu 30 wanaoa na hawajafanya. Kwa hiyo kubalee tu ndio chanzo.
Hapana, inategemea na mazingira pia, kwa sababu kwa mfano sasa hivi utandawazi umebadilika, watoto wengi wanakuwa na simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Simu hizi pia zinawapotosha, wanaangalia mambo yao ya nini XX nini, umeona, kwaona wanazama kwenye mambo yale.
Videos
Kwanza tuangalie kwamba hakuna mzazi ambaye ampendi mwanaye, na hadi mtoto anafikia huko, ujue mzazi amejitahidi kadri ya uwezo wake na imeshindikana, amejitahidi sana. Lakini mimi nafikiri kwamba hilo kutoa kinga hapo ni kitu cha muhimu, kwa sababu mimi nimeangalia wakati nafika form 4 kuna mdada mmoja alikuwa mjamzito na mwingine alifariki kabisa wakati anaenda kufanya kujaribu, yani kujaribu kutoa ule ujauzito.
Yeah. Kutoa maskini.
Ehe.
Eh?
Sasa kwa hiyo hapo lazima
Kwa kuna upande mwingine wa kwamba hata wakipata wengine wanakufa wakijaribu kutoa kwa sababu kupewa Hawakujikinga, si ndio? That's bad.
Yani kuto kupewa zile kinga. Kwa hiyo mimi naona kupewa kinga, ujue kwa upande mwingine japo tunafikiria kwamba ni kitu kibaya, kwamba wataanza mambo, lakini ujue unapompa hiyo kinga unampa na elimu. Kwa hiyo hiyo elimu pia inamsaidia yeye kwamba pale inaposhindikana kabisa, basi ajaribu kutumia hizo kinga.
Lakini kinga ni kweli, kwa sababu kutokana na watoto wa sasa hivi bidi haina jinsi, lakini hasa kabisa kikubwa kwanza ni wazazi wenyewe wa kuwaweka sawa watoto.
Lakini kupata mtazamo mwingine, hebu tuongee na mwalimu. Huyu ni mwalimu bibi tunaenda kumtembelea, na pia ni mwalimu wa masuala ya afya na mshauri kwa wale watoto wa shuleni, mshauri nasaha. Ukiwa na mashida, ukiwa na stress, counselor, unaenda unaongea naye. Hebu tumsikie huyu dada yangu, alafu turudi kuongea na Watanzania kwenye kipengele cha Zama Ndani.
Kwa maoni yangu sifikiri kama kugawa hizo kinga kwa mashule ya msingi kama ni kitu kizuri. Kwa sababu gani mimi ninavyoona? Kwanza watoto bado tunaona ni wadogo, unaona. Kwa hiyo utakavyomuintroducea hiyo kitu ya kusema kama aanze kutumia hizo kinga, ni kama kwa mtoto unamwambia kuwa akifanye. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa bado hawajaanza kushiriki hilo tendo. Kwa hiyo ina maana utakapompa yale maelekezo kama unatumia hivi kinga, unameza labda vidonge au unafanya hivi, ina maana kama utampa go ahead. Mimi ninavyofikiria labda wangejaribu kuwapa labda shule ya sekondari ambao ndo kidogo naona wamekuwa kubwa tofauti na shule ya msingi. At least shule ya msingi tunawapa tu hivi vitu partially. Kama kwa kutoka miaka mingapi mwili unakuwa uko tayari kushika mimba, kwa hiyo unatakiwa uwe makini, ujiazali na hivi na hivi, lakini hatumwambii mwanafunzi kama atumie kondo au sishauri kama mwanafunzi tumwambie kama atumie kondo. Kwa matendo kama wanafunzi wameanza kujamiana, sina uhakika sana, lakini tunajaribu kupata kesi za hapa na pale. Unaweza ukaambiwa kwa mwalimu huyu ni rafiki yake fulani, tumewakuta labda wakifanya hivi, unaona, lakini tunakuwa hatuna uhakika kama je wamefanya mapenzi, ila tunaona ndio wako kwenye process ya kuelekea huko. Kwa hiyo tunajaribu kwa counsel na kuwaelekeza kuwa jamani, kuna madhara haya na haya, msifanye hicho kitu basi, lakini ushahidi kama wanafanya hatuna. Mimi ushauri wangu kuhusu kuzuia mimba za utotoni ni wanafunzi wapate elimu ya kutosha. Nikiwa na maana elimu ya kutosha, waelekezwe wanafunzi kile kipindi ambacho wanakuwa wamebalee na wasichana wamevunja ungo, waelezewe kuwa kuna mambo gani ambayo yanatakiwa yanatokea na kuna vitu gani ambavyo wanatakiwa wajihadhari navyo, na pia na wazazi nao, kwa sababu tunaongelea pande zote mbili, walimu pamoja na wazazi, kwa sababu kipindi cha muda mrefu mwanafunzi ndio yuko pamoja na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu atajaribu kufanya kazi kwa jinsi yake, na pia anapokuwa amerudi nyumbani, wazazi wasio bize na kazi zao peke yake, wajaribu kuwa bize na watoto, na mzazi pia amuelimishe mtoto wake kwa unapofanya hivi kutakuwa hiki na hivi na hivi. Jaribu hapo, tusaidiane kwa hapo, nafikiri tutaenda vizuri.
La kwanza, la pili, la tatu. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kutoka kumuona mwalimu pale akitupa mtazamo wetu, dada yetu akituelimisha kwamba yeye hajui takwimu wanaanzaje. Unajua mwalimu mwingine anaanza kumficha mwalimu wao, lakini kuna haja ya wazazi kuweza kuwa karibu na watoto.
Lakini yuko makini, umeona eh?
Of course, of course. Dada, wewe unaonaje?
Mimi naona njia nini hii kuwapa kinga sio njia ya kunani.
Mtoto wako hawana.
Mbona zamani walikuwa hawapewi kinga, hakuna kinga na
Hapo ndo nataka twende. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Suluhisho.
tutumie zile njia ambazo walikuwa wakitumia enzi za zamani.
Dunia sasa hivi imebadilika, brother alisema hapo kwamba unatumia hizo tamaa, lakini wewe unaongea hivi, akiingia kwenye internet na digital, yani anapata mpaka undani.
Ananunua kanda za DVD huko kibao, anakuja anaangalia pale,
Akiangalia miziki kwenye meni, baby girl nakupenda, baby kiss me, yani kila kitu kinaonekana hivyo.
alafu anashikana kabisa, unaona?
Sasa mimbo ya wasanii wetu ndio hiyo hiyo.
Sasa mtoto anapofanya hivyo anakuwa mzazi hayupo karibu, labda mama ameenda kivyake, baba yuko kivyake, wanakaa labda na house girl tu ndani ya nyumba, hamuogopi. Kwa hiyo yani mzazi angekuwa yupo karibu na watoto, mtoto hawezi kufanya vile mbele ya wazazi wake.
Yaani hapa mimi nadhani tunachotakiwa tufanye ni kwamba kwanza tuzuie hizi nani za utandawazi, kwamba madhara ya utandawazi, kwamba labda kama mtoto alikuwa anaweza kuingia kwenye internet, si ndio, kusearch, yule afunge ile, lazima waweke password ambazo mtu ambaye anavuka age fulani ndo atakaweza kufanyaje kunani.
Madhara. Angalia TV. Funga ile.
Mimi mpaka namaliza darasa la saba sijafanya mambo hayo na sijui hata kufanya hivi.
Mimi najua mpaka leo, yani najua hujafanya kabisa.
Umeona? Lakini tuseme kwamba eti wazazi yani wawe benefit zaidi na wanafunzi kuambia kwamba msifanye hivi, msifanye hivi.
Yeah. Lakini hapo ndo swali langu.
Sijui kama itasaidia kwa sababu gani? Wanaume nao wana soga zao.
Umeona?
Maswaga zao.
Wanasoga zao.
Wewe mzuri kama Beyonce, usimsikilize.
Umeona eh? Wanakusifia mpaka unasahau hata ulichoambiwa na mama yako nyumbani.
Unachanganyikiwa.
Bibi sumu.
Unachanganyikiwa ndio.
Kuna watu wana sumu.
Kwa hiyo na maana yani hapo kuna mtihani mkubwa sana yani kuelimisha watoto.
Hao watoto wa kiume hao.
Na je, wa kiume tuwafanye nini nao wasiwape swaga wasichana wanafunzi?
Wanaume nao wao wanaangalia na umri wenyewe sasa.
Nao wafundishwe, kwa sababu
Sababu unakuta watoto wadogo tu mnaanza kuwatongoza, yani mnawaharibia maisha yao, sio siri.
tuache mafataki hawa wanafunzi wenzao,
Chips.
Hawa wanafunzi wenzao sasa. Wao wanajua kwamba wote wanasoma.
Kwa kununulia
kwa sababu hata wa kiume nao wanaanza, sio kwamba wa kike tu wanaanza.
Ndio wote wanasoma. Kwa hiyo inabidi tu wajihadhari.
Mimi najua shida ni moja. Tuna wazazi wengi lakini tuna walezi wachache.
Nice. Aha.
Sasa tunazungumza swala la elimu. Hebu tuwabadilishe wazazi kuwa walezi. Halafu elimu tunasema itolewe kwa watoto. Sidhani kama ni watu sahihi zaidi wa kupewa elimu. Kama mwalimu mwenyewe hana elimu alafu unasema unamwelimisha mwanafunzi ni kituko. Kwa hivyo mtu wa kwanza kupewa elimu hii ya malezi au ni nani?
Mzazi.
Mzazi. Kwa hivyo mzazi akishakuwa mlezi, sio tatizo kubwa tena.
Kwa hiyo tusingefikiria hata kugawa kondomu au kutokugawa, kwa sababu mzazi
Haitakuwa na sababu. Ujue tunapozungumza kugawa kondom, yani tunafanya kitu ambacho ni unazuia tatizo ambalo limeshatokea. Yaani unazuia lisiende mbele lakini lipo. Hebu tungefanya kuzuia tatizo kuwepo, sio kuzuia tatizo kuendelea.
Kwa sasa hivi tatizo lipo, je, tulizuie vipi lisiendelee? Ni kama kansa inakuwa, ukate mguu au uache.
Okay. Asante. Yeah, kwa sababu inakuwa sasa tufanye hivi. Siku zote unapoishi unafanya maamuzi, okay?
Naam.
Kwa hiyo hata yule mtoto japokuwa amepewa elimu wakati ambao sio sahihi, tatizo tayari lipo, ila naye anafanya nini?
Maamuzi.
Maamuzi. Mwache aone matokeo ya maamuzi yake, tuterminate huku mwanzoni. Halafu akishaona hayo matokeo atapata akili, watoto wake atawalea vizuri.
Matokeo ni mimba.
Ndio. Si amechagua?
ambavyo anamkatisha masomo.
Naweza kuwa ukimwi pia, kwa sababu
Ndio, amechagua.
hiyo ni ukali kidogo. Hiyo suluhisho ni ngumu.
Hiyo kwa watoto wote au wako tu watoto wako wewe ambao ndio maamuzi yako?
Mimi nashauri kwa watoto wetu wote. Halafu swala la utandawazi labda tufanye hivi.
Kwa
Mimi nafanya IT. Sawa. Sasa mimi sioni kama ni kweli nchi iko serious kwamba imeshindwa kuzuia utandawazi.
Na huwezi kuzuia actually.
Kwa sababu kweli ni huu, hakuna kipindi kinachojirusha.
Una uadjust.
Hata hiki hapa sikinarushwa.
Ninarusha.
Yes, kwa hiyo mnaamua hiki kiende, hiki kisifanye nini? Kisiende. Kwa hiyo ni uzembe umeanzia juu, halafu tunakuja tunakaa tunajadili wakati waliofanya uzembe wanajijua.
Mimi naona suluhisho kwamba kuna watu aina mbili. Kuna hawa wanaoanza hajui chochote. Sasa kiweka darasa moja akisema unagawa kinga, na maana yule umemfundisha endelea ulimwengu uko huu. Lakini kuna ambaye ameshaambiwa, kaambiwa shuleni, mzazi, kanisani, msikitini, wapi, bado chronic.
Chronic.
Mimi nafikiri basi imefikia hatua ya kumpa kinga.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Watanzania, kipindi cha Minibuzz, kipindi ambacho kinamwaga mambo ya Kitanzania kwa Watanzania uwanjani na tunajadili. Wengi wamesema kwamba ni mada ngumu, na kuna mmoja ameconclude vizuri kwamba kuna huyu chronic mama amesema ukifika kwenye chronic huyu muokoe, na kuna mwingine amesema bibi kwamba tunachelewa, yani tatizo lipo, unatafuta njia ile kansa isiendelee vipi, lakini dawa ni kujitahidi usipate. Ni kama vile unakuja kupata ugonjwa wa moyo wakati ingebidi ufanye mazoezi na kutokula vitu vya mafuta kabla. Kwa hiyo tujitahidi tusipate huo ugonjwa ili tusifikirie hata mambo ya kugawa kinga saizi.
Na mwingine amesema tuna wazazi hatuna walezi. Kwa hiyo tunataka tutafute walezi kwanza afu ndio tuwe.
Na wakiwepo walezi tutakuwa tudiscuss hata mambo ya kugawa condom or not. Kwa sababu kwa kweli miaka 10 iliyopita kufikiria eti mpaka leo tunakaa tunafikiria eti watoto wapewe condom. Yaani tumefika wapi? Yaani inatisha. Ndio maana watu wanajua agawe afu baadaye abadilika, asigawe afu agawe. Yaani inachanganya kabisa. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, shusha watu, kirudi mada pili itaanza.